Maumivu na changamoto ni sehemu ya maisha, lakini binadamu tumetofautiana kuzikabili changamoto na maumivu tunayopitia. Ni ukweli usiopingika kuwa kila binadamu anapitia jambo fulani katika maisha yake, lakini hata inapotokea watu wawili wanapitia jambo la aina moja, matokeo ya jambo hilo kwenye maisha yao yanaweza pishana kutokana na uwezo wao tofauti wa kuhimili au hatua wanazochukua katika matatizo hayo. Kisa hiki nilichokuandalia leo ni mfano tosha wa kile kinachowakuta watu wanaoshindwa kubeba maumivu walionayo, kwani binti huyu alijikuta akiingia katika majuto ya maisha kutokana na uamuzi wake aliochukua baada ya kuumizwa na mwanaume aliyempenda. Ni kisa kinachogusa sana, lakini ningependa kabla ya yote ubonyeze neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake ili kuweza kupata video zetu kila wakati. Lakini pia ili kutunza usiri wa wahusika hawa, tutatumia picha na video za watu wengine ili kuepusha kujulikana kwa wahanga. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kila safari ya mapenzi huanza na furaha na amani. Kicheko na kuwasiliana huwa sehemu ya wapenzi wapya, na hicho ndicho kilichowakuta George na Huruma. Wawili hawa walifahamiana kupitia marafiki zao, na kama ilivyo kwa mahusiano mengi ya nyakati hizi za mawasiliano, walianza kwa kuwasiliana kupitia simu, na baada ya muda walikuja kujua kuwa wanaendana kwa vitu vingi sana. Haikuwachukua muda kuwa marafiki walioshibana na walikuwa na mawasiliano yasiyokwisha. Baada ya muda waliingia kuzungumzia mada za mahusiano, na hapa ndipo George alipogundua kuwa Huruma alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani, lakini katika maongezi yao ilionekana wazi kuwa mahusiano hayo hayakuwa na afya kabisa. Hivyo kutokana na kuzoeana kwao na kuwa wazi, ilifika wakati George alikuwa akimshauri mambo mengi sana Huruma kuhusu mahusiano yake na mambo mbalimbali ya kimaisha. Lakini katika ushauri wote, George hakuwahi kumshauri Huruma achane na mpenzi wake, kwani alijua anaweza onekana mbaya pale watakaposameheana na penzi kunoga. Maisha yaliendelea huku Huruma akitumia muda mwingi kuwasiliana na George kuliko mpenzi wake wanayegombana kila wakati. Siku moja Huruma akamweleza George kuwa hatoweza tena kuendelea na mahusiano hayo, kwani yamekuwa kikwazo cha furaha yake. Ili kutoonekana amefurahia, George alijibu kwa kumweleza Huruma kuwa ikiwa ni maamuzi yako na umeyafikiria kwa makini, basi kila la heri. Baada ya siku mbili, Huruma alikuwa ameshaachana na mwenza wake. Urafiki wao na George uliendelea kuwa wa karibu zaidi, na sasa hawakuwa wakiwasiliana tu, walianza hata kuonana wakienda sehemu mbalimbali. Huruma alikuwa akijisikia furaha sana kuwa na George, lakini kuna jambo alikuwa analishangaa sana kwa kijana huyo. Hajawahi kuwa tayari kuongelea mahusiano yake, wala Huruma hajawahi kumwona akiwa na mwanamke yoyote. Hakujua kumbe George alikuwa ametoka kuachana na mpenzi wake miezi michache nyuma kabla ya wao kufahamiana. Mtazamaji wangu, nisikuchoshe sana, najua hata wewe unafahamu kuwa Huruma na George waliingia penzini. Mahusiano yao yalikuwa matamu sana. Hawakuwa wapenzi tu, walikuwa marafiki pia. Kulikuwa na amani fulani waliokuwa wakiipata ndani yao iliyowafanya wapende kuwa karibu zaidi. Taratibu mahusiano yao yalianza kufahamika kwa ndugu jamaa na marafiki. Kila mmoja alijua kuwa wawili hawa lazima watafikia ndoa, kwani kila kitu kwao kilionekana kipo sawa. Licha ya kuwa kulikuwa na misukosuko, lakini walikuwa wanajua jinsi ya kumaliza matatizo yao. Lakini kama ujuavyo, wakati mwingine maisha hubadilika kinyume na vile ulivyotarajia. Baada ya mahusiano ya miezi 8, George alipangiwa kazi katika mkoa mwingine, hivyo rasmi mahusiano yao yakawa ni ya mbali. Wakati wanaagana, waliahidiana kuwa wawe wanatembeleana kila baada ya muda fulani, lakini kutokana na umbali uliokuwepo kati yao, jambo hilo lilikuwa gumu. Japo walijitahidi mwanzoni, lakini baadaye walishindwa kutokana na umbali uliokuwepo, lakini pia kila mmoja alikuwa na majukumu. Baada ya miezi 6 ya umbali wao, Huruma alianza kuona mabadiliko fulani kwa George. Mawasiliano yao hayakuwa kama mwanzo, na kila alipojaribu kuuliza, aliambiwa tu kuna kazi nyingi sana, hivyo anabanwa na kazi. Huruma hakuchoka, kwani alikuwa akimpenda sana George na alikuwa akimwamini sana, hivyo hakuwa akiwaza jambo lolote la tofauti.
Miezi ikazidi kwenda na kila wakati Huruma alipokuwa akitaka kwenda kumtembelea George, kijana huyu alikuwa akipendekeza kuwa yeye mwenyewe ndiye atakayekwenda kumwona Huruma. Hivyo alikuwa akisafiri na kwenda kuonana naye. Mambo yalianza kuwa tofauti sana. Huruma akajaribu kuingizia suala la ndoa, kwani walikuwa na muda mrefu katika mahusiano yao, na endapo angeoana ingekuwa rahisi kwao kuishi pamoja. Ilifika wakati Huruma akaanza kutilia shaka kile kinachoendelea kwenye maisha yao, hivyo akaanza kuchunguza mienendo ya George. Jambo lililokuwa likimshangaza Huruma ni kuwa George alikuwa hakubali tena mrembo huyo aende katika mkoa anaokaa, kwani zamani ilikuwa ni kawaida yao kutembeleana. Hivyo akaanza kuhisi kuna jambo linaendelea. Huruma alitaka kuwa na uhakika wa kile anachokiwaza, hivyo akafunga safari bila kumtaarifu George, na kwa kuwa alikuwa anafahamu mahali anapoishi, Huruma alinyosha moja kwa moja mpaka nyumbani kwa George na kufunguliwa. Cha ajabu alimkuta mwanamke akiwa na mtoto mchanga. Huruma alijiuliza maswali mengi, lakini akataka kupata uhakika zaidi. Alihisi labda George alihama nyumba hiyo, lakini alipokaribishwa ndani alipata uhakika kuwa George bado anaishi katika nyumba hiyo. Akajitambulisha kuwa yeye ni ndugu wa George, hivyo alipita mara moja kumtembelea. Mwanamke huyo ambaye alionekana kuwa mchangamfu alimkarimu sana Huruma, huku akimweleza kuwa George amekwenda kazini. Huruma alitaka kujua kuwa mwanamke huyo ni nani, ndipo alipopata majibu ya kumuumiza. Mwanamke huyo na George walikuwa wakifanya kazi pamoja, wakaanza mahusiano na haikupita muda wakapeana mimba, hivyo sasa wanaishi kama mume na mke. Huruma alishindwa ajibu nini. Akiwa pale alijikuta akimwandikia ujumbe George akisema, sikuwahi kudhani kama utanifanyia hivi, nimeiona familia yako, asante sana. Huruma akiwa nyumbani kwa George aliendelea kujilazimisha kuonekana yupo sawa, hivyo akaamua kumwaga mwanamke huyo na kusema kuwa atamtembelea George kazini, kisha ataendelea na safari. Huruma hakuwa na la ziada, akaamua kupanda gari na kurudi nyumbani. Maisha yake yalianza kubadilika. Alikuwa na maumivu makali sana, mawazo yalimwandama, hakujua apitaje katika wakati huo mgumu. Akawa akijaribu kila njia, lakini moyoni alikuwa anavuja damu. Kwa bahati mbaya sana akaamua kuwa na wanaume bila kujali, akidhani kuwa atapata nafuu na kupona kutoka kwenye maumivu yake aliyoyapata kutokana na kusalitiwa na George. Huruma alikuwa mtu tofauti sasa, si yule wa mwanzo. Alikuwa akitembea na wanaume hovyo bila ya kujali afya yake. Siku moja aliamka akiwa na maumivu ya kichwa, akatumia dawa za kutuliza maumivu, lakini bado alihisi kama ana homa. Hivyo moja kwa moja akaamua kwenda hospitali. Majibu yaliyotoka hakuweza kuamini. Huruma alikutwa na virusi vya UKIMWI. Alitamani iwe ndoto, lakini ndivyo ilivyokuwa. Alilia sana, lakini hiyo haikuweza kubadili majibu ya afya yake. Kila kitu chake kilikuwa kimebadilika. Baada ya mwaka mmoja, George alifunga ndoa na mwanamke aliyezaa naye, na Huruma alikuwa bado hajui nini hatima ya maisha yake katika ndoa. Alijutia maamuzi yake ya kushiriki na wanaume bila kujali, akidhani ndiyo njia ya kumsahau George. Asante kwa kutazama kisa hiki. Tafadhali, hata kama unapitia jambo gumu kiasi gani, tafakari kwa makini maamuzi unayofanya. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.